Kajala wane ni tu tena zote ni renji, mwenzetu umetuma kalaki tu na bado nauliza.
Bwana Hasbidio ni moja ya kazi mpya ambazo zimechukua muda wangu mwingi sana kuzisikiliza. Ni wimbo mpya wa Harmonize akiwashirikisha Mabantu unaoenda kwa jina la Deka, wimbo ambao umetoka dakika chache sana ambazo zimepita, na ime take time pia kuweza kusikiliza karibia mara tatu na play mwanzo mpaka unaisha, mwanzo mpaka mwisho. Of course nilichokisikia ndio kitu ambacho mimi niko tayari kuweza kuinform pia wewe ambaye umesikiliza na yule ambaye pia hujafanikiwa kuweza kusikiliza, tuweze kutambua ni kwa namna gani ambavyo wimbo umetengenezwa. By the way, unyama ni mwingi sana kwenye hii kazi, yani kuna vitu vingi ambavyo nadhani kwa wale ambao wamepata time ya kuweza kusikiliza, basi hatuna budi kuweza kushare pamoja yale ambayo pia na sisi tumeyaona. Lakini kabla sijafanya hivyo, kama ni mara yako ya kwanza umetutembelea hapa HBTV, karibu sana, hakikisha tume subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha tuone nikupe mapokeo mazito ambayo Deka imekuja nayo featuring Mabantu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hii ningetamani iwafikie wale ambao walikuwa wana premiere live wakati akaunti ya mtandao wa YouTube ya Harmonize ilipoanza kupremiere tu hii kazi. Jana walitangaza itatoka majira saa 5 za asubuhi majira ya Afrika Mashariki, yani sio majira ya nchi zingine ambazo by the time wakati inatoka Tanzania kule labda kwao ilikuwa inasoma majira ya saa 5, lakini kwa Tanzania majira ya saa 2 asubuhi nimeipata notification ya kupremiere wimbo wa Deka, so ikabidi nikachungulie. Wakati nimeenda kulikuwa na watu 15 mwanzoni kabisa, then nikawa nimetoka nikaangalia utaratibu wa kuweza kuiweka kidogo isikike kwa kutumia radio tu ya nje ya kawaida, na wakati nina premiere kwa mara ya pili nikakuta tayari imeshagonga watu 700. Baadaye pia nime review kwa mara nyingine ikapiga watu 1500 na mpaka inamaliza kupremiere ilikuwa na watazamaji 1600. Yani wakati na premiere live kabisa ilikuwa na watu 1600. Achana na idadi ya watu ambao walikuwa wametazama, nazungumza idadi ya watu ambao walikuwa na premiere live pamoja na Konde Boy Mjeshi. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yalikuwa yanaendelea, lakini mara baada pia kumaliza ku premiere, wale ambao pia wanaweza kaungana na mimi mara baada ya kumaliza tu, wakati imemaliza ku premiere ilipogonga dakika 4 tayari ilikuwa na watazamaji 1200, lakini baadaye pia nikarefresh ikapiga watu 8000 ndani ya dakika 8. Wakati imemaliza kupremiere kama nilivyokuambia, ndani ya dakika 4 ilikuwa na 1.2K tayari, lakini mara baada ya kuweza kukamilisha kupremiere iligonga watu 8000, 8K walikuwa tayari wameshafika mara baada ya kuweza kukamilisha hilo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni wimbo ambao umekuwa na mapokezi makubwa of course, lakini pia ni moja kati ya nyimbo ambazo nadhani wafuatiliaji watakuwa wameitazama kwa jicho lingine kubwa zaidi. Mimi mara baada ya kuweza kuitazama pia nimeona ni moja kati ya nyimbo ambazo zimekuja na kasi kubwa, na ukizingatia it is a weekend already kwenye baadhi ya nchi duniani kote, achana na Afrika Mashariki, bali duniani kote kuna ambao tayari wameshaingia weekend fulani hivi. Nchi za Oman, Dubai, I mean not Dubai, I mean Oman, lakini nchi zote za United Arab States zote zile, leo ni siku ya Ijumaa, siku ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwao ni siku ya ibada, lakini sio siku pia ya kazi in one way or another, so it is a weekend. Lakini pia ukienda kwenye nchi za wenzetu ambao wao tunatofautiana masaa mengi sana, kwa mfano China this time around tayari wanaitafuta Jumamosi, wakati Tanzania ndo kwanza kumekucha, ndo kwanza Ijumaa imeingia. So unaweza kuona kwamba kuna tofauti mkubwa sana, lakini pia kwa Marekani sasa hivi ndo kwanza Alhamisi wanaitafuta siku ya Ijumaa. Yaani sasa hivi tunavyoongea wako kwenye usingizi mzito, wengine wanaota. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna utofauti mkubwa sana wa masaa. Huu ni ufundi wa Mwenyezi Mungu, nabii tuachane nao, abaki nao mwenyewe. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba kwa Tanzania wakati ni weekend time, tunaingia weekend time, yani Ijumaa inaelekea Jumamosi ambayo itakuwa ni weekend, watu wengi wamepata time ya kuweza kurelax na kuangalia kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini pia promotion ambayo Harmonize alitoa ilikuwa ni kubwa, namna ambavyo alikuwa na taarifu watu. Kwa hiyo kuna watu wengi sana walikuwa wanategemea kuja kuitazama. Oinio, to make it short, ni kwamba ukisikiliza vizuri huu wimbo kuna vitu ambavyo unaweza ukavinoti pia. Cha kwanza ambacho nimekinoti ni gari mbili mpya ambazo Harmonize amezinunua, moja inaitumia Kajala. Of course, kwa wale ambao wameitazama video iliyopita last time ya jana, niliwekea video ambayo ilikuwa inaonyesha Kajala akiwa ameiposti ya range nyeusi, nadhani anapendelea range nyeusi, lakini pia ukiangalia pia Harmonize anatumia range nyeupe. So akawa pia kwenye hii Deka amezungumzia swala la ndinga. Kuna baadhi ya watu ambao wanamhonga mtu 100,000 halafu bado anamsumbua sana, wakati yeye anakwambia kwamba amehonga gari mbili na bado haoni shida kwa sababu kitakacho binti. Maneno ya Konde utamalizia. Oinio ni kwamba moja kati ya ngoma kali sana. Nimetazama pia mapokezi ya comment section. Wakati nasoma zile comment, asilimia 99 wote wamekaa pale kumpongeza, like yo, Konde ni moto sana this time. Yani ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vitu kwa ukubwa sana, na nilipoiona hiyo pia nikasema sina budi kuweza kushare na mwana Harris Bilioni ili naye pia aweze kutambua kile ambacho kinaendelea. Oinio ni kwamba stories zimekuwa ni nyingi sana na kumekuwa na mambo mengi sana ambayo amekuwa akiendelea kwenye hilo. Nadhani pia hata wewe utakuwa umepata time ya kuweza kuona kwa undani zaidi namna ambavyo mambo yatakuwa yameonekana. Oinio ni kwamba Mabantu pia wamepiga vizuri kwa upande wao. Ukisikiliza namna ambavyo wameingiza verse zao, namna ambavyo wameimba, unaweza kujua pia na wao uwezo wao wage ni moto sana. Wameingiza mpaka verse za star. Wanasema kwamba unaniletea star wakati mimi mwenyewe star, eh? Mambo gani? Ilikuwa ni moja kati ya verse ambazo ameweza kuzitumia pia mle ndani, na ni moja kati ya bang ambayo ina trend sana, na ukiingia pia kwenye trending tab ya Tanzania, trending tab ya muziki, utakuta pia ni moja kati ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri sana. So unaweza kuona pia ni miongoni mwa watu ambao alichagua vizuri. Kwa upande wa Konde anawaitaga Street Kings, yani ni wafarume wa mtaani, Street Kings. Lakini pia nimefuatilia vizuri performance zao zimekuwa ni kubwa, hata show zao pia kwa Dar es Salaam zimekuwa ni kubwa. Mwanza wakienda wanatekaga watu, Arusha sina experience napo sana, lakini kwenye mikoa mingi na majiji mengi ya Tanzania wamekuwa wakifanya poa sana. So ni moja kati ya watu ambao naweza ngasema aliweza kutengeneza choice nzuri ambayo pia imempa kile ambacho alikuwa anakitaka. Nitaendelea kusogezea update zingine hapo baadaye. Niambie kwa njia ya comment kwa upande wako wewe, mapokeo ya huo wimbo umeyapokeaje?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.